Ijumaa ya Aprili 9, 2021 katika ukumbi wa Ubungo Plaza jijini Dar es Salaam itapigwa pambano la kuwania mkanda wa WBF ambapo Mtanzania Yonas Segu kutoka Tanzania atapambana na Malawi Hannock Phiri katika pambano ya raundi 12, wakati Tshibangu Kayembe kutoka Kongo atapambana na Twaha Kiduku katika pambano la raundi 8. Main card ni Yonas Segu kutoka Tanzania akipigana na Hannock Phiri ambaye awali alicheka, lakini yeye mwenyewe anasema kwamba alionewa na alidhulumiwa, so yuko kuthibitisha hilo siku ya Ijumaa. Haya ndio yalikuwa maongezi ya promoter Mopao, mwandaji wa pambano hilo.
Habari. Kwa majina naitwa Everest Ernest, ni promoter wa ngumi nchini Tanzania, au ukipenda promoter Mopao. Leo tuko hapa kwa ajili ya kutaarifu umma kwamba pambano letu lilikuwa lifanyike tarehe 19 mwezi wa 3. Sasa tumelisogeza mpaka tarehe 9 ambayo ni kesho kutwa, itakuwa siku ya Ijumaa hapa hapa Ubungo Plaza. Sababu kubwa ya kusogeza hili pambano kuwa tarehe 9 ni msiba mzito ambao umejitokeza kwenye taifa letu la Tanzania. Tuliondokewa na jenerali wetu JPM, msiba ambao kimsingi ni pigo kubwa, na nitoe tu nafasi hii kutoa pole kwa Watanzania wote kwa msiba mzito, na nitoe pole pia kwa rais mpya mama yetu Mama Samia Suluhu na serikali nzima kwa ujumla, na vile vile nitumie fursa hii kumpongeza mama yetu kwa kuwa kuweka historia Tanzania ya kwanza, kuwa makamu wa rais wa kwanza Tanzania mwanamama, na vile vile kuwa rais wa kwanza mwanamama nchini Tanzania. Nadhani hata wakija 200 mbele, lakini yeye ndo atakuwa ameweka historia. Tulipata changamoto kidogo kwa sababu unajua inapotokea swala kama hili zito mambo yote yanasimama, lakini tumepambana nayo mpaka leo hii. Tunamshukuru Mungu na pambano hili tayari lipo, na changamoto kubwa tulipata ni kwamba tulikuwa tumeandaa kila kitu. Tarehe 17 ndio ilikuwa siku ambayo wageni wetu wote walikuwa wameingia nchini, kwa maana ya mabondia wote. Aliyekuwa mwisho kuingia nchini ni Tshibangu Kayembe, anaingia tu mchana majira 7 pale airport. Jioni yake tunapata ripoti kwamba taifa limegubikwa na msiba mzito. Na siku ya pili yake ilikuwa ni siku ya weigh in tarehe 18, 19 ndio ilikuwa siku ya pambano. Kwa hiyo ni changamoto ambayo tumeipata, lakini tulifanya maamuzi magumu. Naishukuru pia timu yangu kwa ushauri mzuri na kunifariji kwa sababu tulichanganyikiwa kifupi, lakini tukaamua kuahirisha pambano, kujiunga na Watanzania wote kwa ajili ya maombolezo, na leo tunatarajia tufanye pambano kesho kutwa siku ya Ijumaa. Main card itakuwa ni Hannock Phiri kutoka Malawi, na vile vile tutakuwa na Jonas Segu kutoka Tanzania. Pambano litakuwa ni raundi 12. Mkanda ni WBF Interim Africa Lightweight. Na mengine ambayo yatakuwepo ni Tshibangu Kayembe atapigana pia na Twaha Kiduku ambaye kimsingi yeye ni mkazi wa Morogoro, na muda si mfupi nimezungumza naye, amepata changamoto ya usafiri, gari yake imeharibika pale Chalinze kwa mujibu wa maelezo yake yeye. Kwa hiyo atachelewa kufika, lakini kesho tutakuwa naye kwenye weigh in. Hawa pambano yao itakuwa ni raundi 8 ambayo itakuwa ni nani zaidi, kwa sababu tunataka tuone Tshibangu si mgeni hapa kwenu Tanzania, ashakuja mwaka jana kufanya pambano na Mwakinyo. Pambano lilikuwa raundi 10 pale Mlimani City, na kimsingi wa Tanzania alituachia maswali na maswali mengi kwa maana pambano lilikwisha, lakini upande mmoja na baadhi ya washabiki pia nadhani niliwasikia sikia kwamba hawakuridhika na ushindi ule. Kwa hiyo Kiduku pia kila siku ana ndoto ya kupigana na Mwakinyo. Sasa tumeona kwamba tumletee mpinzani wa Mwakinyo ambaye alipigana naye mwaka jana. Pambano lilikuwa gumu, japo ushindi ulibaki nchini. Tuone Kiduku atashinda vipi pambano lake kwa Tshibangu Kayembe. Ushindi atakaopata tutampa vigezo sasa yeye kuendelea kumtaka Mwakinyo. Ndio maana sababu hii ya kuweka pambano la Tshibangu Kayembe na Twaha Kiduku. Amebaki hapa muda wote tangia tarehe 17 alipoingia nchini. Vile vile Hannock Phiri aliingia tarehe 16 nchini, na yeye pia tulifanya maamuzi ya kumbakisha hapa. Gharama zote, kula yao, kulala yao ni sisi Mopao Entertainment tukishirikiana na mdhamini wetu mkubwa Azam Media. Nitoe fursa hii pia kuwashukuru Azam Media kwa kuweza kuwa nasi bega kwa bega kwa changamoto yote ambayo imejitokeza mpaka leo tunazungumza, kila kitu kimeshakaa sawa na hatimaye tunaelekea kufanya pambano letu kama ambavyo tumetarajia lifanyike. Nitoe pia shukrani kwa wadhamini wangu. Tuna mwanadada hapa kutoka K4S Security anaitwa Madam Kemi. Vile vile tuna Papaji, hawa wanahusika na kuprint ticket, kuprint t-shirt na kadhalika.
Vile vile tuna mwakilishi wa WBF, yeye ndio mwakilishi wetu. Kama tunavyojua kila mkanda una mwakilishi wake nchi husika. Kwa hiyo hapa tulikuwa na Yasin Abdalla Ustaz, nadhani wengi mnamfahamu. Lakini baada ya kutotoka basi mikoba yote yamekabidhi kwa Bwana Chata Michael. Yeye ndio atakuwa mwakilishi wa WBF Tanzania. Kwa kila mkanda ambao utachezwa wa WBF, mwakilishi atakuwa ni Chata Michael.